Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshiriki katika sherehe ya jubilei ya miaka 25 ya Mhashamu Askofu Severin Niwemugizi ambaye ni askofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara lilopo wilaya ya Ngara mkoani Kagera. Kupitia hotuba yake, Rais Samia ametoa takwimu za matukio ya mauaji yaliyotokea kwa upande wa wilaya ya Ngara, huku akitoa maelekezo namna ya kupunguza matukio hayo.
Jambo la sita, Baba Askofu alisema kumekuwa na matukio mengi ya mauaji na watu kujiua ambayo kwa kipindi hiki
Yana siku hadi siku. Na ukweli ni kwamba takwimu zinaonesha katika wilaya hii ya Ngara pekee mwaka 2020 kulikuwa na matukio 22 ya mauaji na mwaka 2021 kulikuwa na matukio 21. Aidha, mwaka 2020 kulikuwa na matukio matatu ya watu kujiua na mwaka 2021 kulikuwa na matukio mawili ya watu kujiua. Kuna sababu nyingi zinazofanya kuongezeka kwa matukio haya ya vifo na mauaji. Lakini yanapotokea mauaji huwa tunaunda tume ndani ya jeshi la polisi na nyingine kusema hebu chunguzeni sababu za mauaji. Ripoti zinapokuja wanasema wivu wa mapenzi, ugumu wa maisha, imani za kishirikina na mambo kama hayo. Lakini ukiangalia imani zote ya sababu zote hizi, wivu wa mapenzi, kuwania mali, kulipana visasi, imani za kishirikina, ugomvi wa kifamilia na msongo wa mawazo, sababu zote zinakuonesha kwamba watu kama ulivyosema Baba Askofu hawako karibu na Mungu. Kwa sababu anayeua, anayejiua kwa sababu yoyote ile, wa dini yoyote ile, hakuna dini iliyotoa ruhusa kufanya hayo. Tunaambiwa anayetia uhai ni Mungu na anayetoa uhai ni Mungu peke yake. Na tunafunzwa kuamini kwamba kifo kinapotokea ni kazi ya Mungu. Sasa sina hakika wanaojiua huko kwenda kuua wenzao kama ni kazi ya Mungu, sina hakika. Sasa Mheshimiwa Baba Askofu, ulikwenda na ukaeleza vizuri sababu zinazosababisha haya.
Nimesema hapa ni kutokuwa mbali na imani za kidini. Lakini pia ulizungumzia swala zima la mmomonyoko wa maadili na kusahau mila na desturi zetu, ambako kumeondosha utu wetu. Kwa sababu kama mtu anajali utu wake na utu wa mwenziwe hawezi kufanya haya. Lakini tumejitoa kwenye maadili ya kidini, tumejitoa kwenye mila na desturi zetu kiasi ambacho tumesahau utu wetu. Kwa hiyo hapa kuna kazi ya kufanywa kama ulivyosema, nami nashukuru kwamba kazi hii umeianza. Umeita mkutano tarehe ambayo sikuizingatia vizuri, lakini nadhani ni wiki ijayo umeita mkutano wa viongozi wa dini wa wilaya hii ili mkae na mlitizame. Na ukamwambia mkuu wa mkoa, ikikupendeza uwepo au lete watu wako. Nami nakutia nguvu, endeleeni na hilo. Lakini pia niombe sana, ukiangalia imani zote hizi ni kwamba watu wapo nje kidogo na imani za dini. Kwa tuna kazi kubwa viongozi wa dini kurudisha tena nyoyo za watu kuthamini utu, kurudisha tena watu kumjua Mungu. Kwa sababu kama unamjua Mungu, huendi kumuua mwenzio kwa urithi, huendi kumuua mwenzio kwa kisasi, au unakwenda kumuua mwenzio kwamba umeambiwa amekuloga hukuvuna. Huendi kumuua mwenzio kwa sababu hizo, kama kweli una imani ya dini. Kama kweli kwenye upande wetu sisi wanasema unatakwa na unaamini kwamba Mungu yupo, huwezi kufanya mambo hayo. Kwa nitoe wito kwa viongozi wote wa dini zote, turudi tena kwenye mafundisho yetu, tuzungumze na watu kwenye haya. Lakini tukiacha imani Yaani viongozi wa dini. Nizungumze pia na viongozi wa kimila na machifu wenzangu. Tuna kazi kubwa ya kufanya tena hapa, kwa sababu machifu nanyi mna sehemu kubwa ya kuaminiwa na jamii, hasa zile zinazowazunguka. Kwa hiyo tuna kazi kubwa hapa ya kufanya, kuwaambia watu kwamba wanachofanya, kinachotokea sicho tulichoamrishwa kwa dini wala mila na desturi zetu. Hakuna mila na desturi zinazoamrisha watu wakauane. Kwa hiyo hili ni jukumu letu sote wa Tanzania, viongozi wenzangu, iwe wa kiserikali, iwe wa kidini, iwe wa kimila, tuna jukumu kubwa la kufanya hapa. Kama ulivyosema Baba Askofu, wanasema udongo upate ulimaji, kwamba ukitaka kufinyanga anza udongo ukiwa umaji, ukiwa umekauka si rahisi kufinyanga. Kwa hiyo ni kweli kwamba tunatakiwa kuanza na hao watoto wanaotuzunguka hapa, tuanze mashuleni na maeneo mengine. Kwa upande wetu sisi serikali tutajipanga, ratiba hizi zianzie mashuleni, na kwa bahati vizuri mashuleni tuna somo linaitwa somo la uraia. Hilo ndo somo tutakalopenyeza mambo haya yafundishwe kwa watoto. Lakini watoto wanapokuja mikononi mwenu pia naomba nanyi mkazie katika hilo.